Let us read from the book of 2 Samuel,
22
chapter 22,
na mstari wake wa 31.
and verse 23 and verse 31. I'm sorry.
Mungu njia yake ni kamilifu. Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaokimbilia. Acha tusome Matendo ya Mitume sura yake ya 9.
We are going to read from the book of Acts, chapter 9.
Ukitaka utaanza mstari wa kwanza hadi 16.
On your own time, you can read from verse 1
1 to 6.
to 16.
Lakini nitasoma tu mstari wake wa 15.
But I will read now only verse 15.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka leo tujifunze kuhusu njia za Mungu ni kamilifu.
I want us to learn today about the perfect ways of God.
Siku moja Sauli ambaye anaitwa Paulo alikuwa njiani akitoka Tarso kuelekea Dameski.
Now there was a man by the name of Paul who was coming from Tarsus to Damascus.
Alipokuwa njiani alikuwa anaenda kushambulia watumishi wa Mungu.
And he was going to attack God's people on his way there.
Na mbinu zake ilikuwa ni kuwafunga wanaotaja jina la Yesu ili wapeleke Yerusalemu kufungwa.
And he was planning to persecute people that are believing in Jesus so that way they can be arrested.
Mateso haya yalipata Wakristo kwa muda mrefu.
Now this happened for a long time.
Lakini hii siku akakutana na Yesu mwenyewe njiani.
But this day he ran into Jesus Christ himself.
Na Yesu akamwambia Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa, unaniuzi?
And Jesus said, Saul, Saul, why do you trouble me?
Akaanguka chini na watu wote waliomshindikiza hawakuwa na nguvu ya kusimama.
And he fell down, and even those who were accompanying him could not help.
Na wote walisikia hii sauti lakini hawamuoni mtu.
And all of them heard the voice, but they couldn't tell who was speaking.
Na aliposikia hii sauti, Sauli akamuuliza, wewe nani Bwana?
When he heard this voice, he asked, Who are you, Lord?
Akamwambia, mimi ni Yesu ambaye unaniuzi.
He said, I am Jesus that you persecute.
Akapata maelekezo, akaenda mahali wakamshika katika nyumba ya Yuda,
Now he was given instructions to go to a place where he would be taken care of,
kwa sababu alikuwa yuko kipofu, haoni.
because he was blind and he couldn't see.
Kwa muda wa siku 3 hakula chakula wala kunywa maji.
For about 3 days, he couldn't eat or he couldn't drink.
Aliingia kwenye kifungo bila kutaka,
He was fasting without wanting to do so,
kusudi apokee wokovu wa Yesu Kristo.
so that he could receive the salvation of Jesus Christ.
Na mtumishi wa Mungu Anania alikuwa ni nabii wa wakati huo.
Now, a servant of God, Ananias, was a prophet during that time.
Alafu Mungu akajifunua kwake akamwambia aende kutana na huyu ndugu Sauli
And God revealed himself to him to tell him to go meet Saul.
ili kumwambia ujumbe huu ya kwamba yeye ni chombo ambacho Mungu anakichagua
So he could send him a message that he is a vessel that God has chosen,
kusudi aende kufikia mataifa,
so that he can reach out to the nations,
afikie Wayahudi
so that he will reach out to the Jews,
na aende kukutana na wafalme.
and that they will meet even with the kings.
Haya mambo yalitendeka kwa wakati huu.
Now, this happens during that time.
Na alipopokea wokovu ilibidi afundishwe namna atakavyoelekea kwa kusogelea watu.
And he was taught how to go on his journey as he received salvation.
Na katika miaka mingi aliendelea kukutana na mataifa tofauti tofauti.
And for so many years, he kept meeting different people from different nations.
Na kama kuna mtume ndani ya Biblia ambaye ameandika vitabu vingi, Paulo yumo miongoni mwao.
And if there is someone who has written the most books in the book, Paul is the one.
Alikutana na watu wengi Wa kila aina, kila kabila na kila lugha.
He met most kind of people from different tribes and different places.
Alikutana na Waisraeli wengi.
And he met with a lot of Israelites.
Lakini katika miaka 25 ya kungojea unabii huu umalizike kutimilika,
But in 20 years of waiting for this prophecy to be fulfilled,
alikuwa hajakutana na mfalme hata mmoja.
he never met with the king.
Ilibidi afikie wakati wa kufungwa.
It came time where he was arrested.
Alipofungwa muda wa miaka 4,
And when he was arrested for those 4 years,
hapo sasa ndio alipata wakati wa kukutana na wafalme wawili.
then is when he was met with the two, he met with the two kings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nikwambia kwamba njia za Mungu ni kamilifu.
Now let me tell you, God's ways are perfect.
Hata kama mambo yanakawia namna gani, lazima yatatimilika.
Now, even if promises are taking so long, they will be fulfilled.
Hata kama usiku ungeungana mbili, lakini kutakuja mchana tu.
And even if the night can be so long, the day will come.
Hata kama watu watashindana nasi, lakini ushindi tutaupata.
And even people will compete against us, we shall be victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja huko Kinshasa.
Now there is a servant of God in Kinshasa.
Huyu ni mchungaji wa kanisa.
Now this is a pastor.
Alikuwa anashuhudia mambo haya.
He was testifying about such things.
Siku moja ametoka kazini muda wa saa 10 ya jioni.
Now he was just finishing his work around 4 p.m.
Alipofika njiani kwenye kituo cha bisi akakutana hakuna basi hata moja.
On his way home, he was waiting for the bus. There was no bus coming.
Akasubiria muda wa masaa 2.
And he waited for about 2 hours.
Na muda wa masaa 2 anangoja basi, kakuja basi moja ikapita.
And the first hour bus came and it passed by.
Ilipofika mahali alipokuwa ikasimama.
And when it came to a place where it was, it stopped.
Akamshukuru Mungu akasema basi kwa dakika 15 nitakuwa nyumbani.
He thanked the Lord and he said, in 15 minutes, I will be home.
Alipoingia ndani,
And when he got in the bus,
wakaendelea mbele, wakafika kusimama nafasi moja.
they kept going and they stopped someplace.
Walipofika nafasi ya pili,
And when they come to the second stop,
jeshi la polisi huko kwetu linakuwa na mamlaka ya ajabu.
the soldiers back home have so much authority.
Sijui katika nchi zingine kama mambo yale yanakuwaka
I don't know about other countries if such things exist.
au yanakuwa Kongo tu.
Oh, it's just in Congo.
Wakasimamisha hii basi.
Now they stopped the bus.
Na wao wakasema walikuwa watu watatu, wakasema inabidi watu watatu washuke chini wao wapate nafasi.
Now there were three of them and they said, oh, we want three people to come out of the bus so that way we can get in.
Huyu mchungaji akasema ya kwamba kulikuwa na mzee mmoja alikuwa ananuka harufu ya pombe, nikasema huyu kwanza ni wa kwanza atashushwa.
Now there was an older man who smelled the alcohol, and I thought this will be the one who become thrown out.
Na huko nyuma kulikuwa mabinti wawili ambao walikuwa wanazungumza sana, akasema hawa ni wamalaya watashushwa, yaani watu watatu tayari wapo.
And there will be troublemakers in the back of the bus, and then he assumed those will be the ones who will be kicked out.
Akasema sijamaliza kufikiria, wakamshota yeye kidole, shuka.
Now, before he finishes to think, they told him, get out of the bus.
Kama mwanadamu utafikiri nini?
Now, as a human being, what would you think?
Utasema kabisa mimi ndio naonewa kabisa.
Sometimes you will say, oh, I just have a bad luck.
Lakini basi ilipoendelea mbele, akabaki chini.
Now, as the bus kept going, he stayed behind.
Dakika 15 baadaye
Now, 15 minutes later,
akasikia sireni ya ambulance inaanza pigwa.
there was a siren of ambulance.
Hiyo basi iliyompita ikamwacha imeanguka na hakuna mtu aliyepona ndani.
And the news was the bus that dropped him off is the one that got in an accident.
Huyu mtu ambaye alikuwa wa kulaumu kwa wakati huo alishuka kwenye magoti na kusema Mungu asante.
Now the person that was complaining about being kicked out of the bus now is thanking the Lord.
Acha nikwambia kwamba Mungu wako ana elimu zaidi yako.
Now let me tell you that your God knows better than you will ever know.
Anajua ni nini anayotaka kuifanya na kwa wakati gani.
And God knows what is he doing and why is he doing so.
Yeye anajua ni wapi anatotaka kukufikisha.
And he knows where is he taking you.
Lakini kama wanadamu,
But for us as human beings,
wakati tunapofikia vipindi vya kungojea nyakati za Mungu,
when we come to such time where we have to wait for the Lord, we become people who are complaining.
tunakuwa watu wa manunguniko. Acha nikwambie siku ya leo, acha kunungunika.
Now let me tell you something, stop complaining.
Kwa sababu shida huko inapitia, Mungu yuko na hiyo.
Because the trouble that you're going through, it's seen by God.
Acha nikwambie, acha kunungunika.
Now let me tell you, do not complain.
Kwa sababu hakuna tatizo itakaozidi imani yako.
Because there is no trouble that can overcome your faith.
Acha kunungunika, kwa sababu kuna njia ya matokeo katika matatizo yote kabisa.
Not stop complaining. Because there is... I had my degree when I was very young.
Nikaanza kufundisha kwenye masomo mazuri sana na yenyewe yanaheshimika huko kwetu.
And I started teaching in a very prestigious school back home.
Nilikuwa na mashamba,
And I had a lot of farmlands.
nilikuwa na vitu.
I had a lot of things.
Lakini miaka 5 baadaye vita ya kwanza ikaja.
But in 5 years, there was a war. Four?
Miaka 5. Baada ya miaka 5,
Oh, after 5 years after the war.
baada ya miaka 5 vita ikaanza huko kwetu.
Oh, after 5 years, there was war.
Tulipoteza kila kitu.
We lost everything.
Tuliporudi vita ya pili ikaja.
When we came back, there was the second war.
Hatujapata misingi kabisa, hatuna kitu.
And we didn't even have a foundation yet.
Lakini kwa wakati huo tulikuwa kwenye maombi.
But in that time, we were praying.
Tukaenda kwenye maombi siku 2.
We went to pray for 2 days.
Pakatokea na unabii ambao mamoja yake niko na yaishi leo.
There was a prophecy to which some of those things were spoken to me. I am living today.
Huyu nabii akasema wewe hautaishi hapa Kongo.
This prophet said you won't live here in Congo.
Na ingine alisema sitakwambia na ngoja itimilike nitakwambia.
And they said the next thing I won't tell you today, I will tell you when it's accomplished.
Na ilipofika wakati mimi nikafikiri nitatoka Kongo niende wapi?
So it came time and I was wondering, okay, I am leaving Congo and where am I going?
Ndio sikuwa na wazo lolote kusema naweza nikatoka nchini kwangu na niende nchi ya ugeni.
Because I had no idea that I will ever come to leave my country and go to another country.
Baba, mama yangu, ndugu zangu wote wako pale.
My father, my mom, my relatives, they are all there.
Lakini Mungu anasema
But God speaks.
tungali katika matatizo kidogo. Siku moja nikasema acha niende shambani.
And while we are still in those troubles going on back and forth, I went to the farm one day.
Mwaka 2000 nikaenda shambani nikakamatwa na Interahamwe na Maimai.
And in 2000, I was going to the farm. I was captured with my mind.
Hapo nilikuwa niko na watoto watatu.
I had 3 children.
Nikapigwa,
I was beaten.
nikavishwa upupu, unajua ile vitu ya kuwasha kwenye mwili.
They put some very itchy stuff on my body.
Yaani nilipigwa kama mtu mwenye kuua nyoka.
They beat me as if they were beating an animal.
Hakukuwa tumaini ya kwamba naweza nikabaki mzima.
I had no hope that I would get out alive.
Lakini niliporudi Mungu akanitendea neema.
But when I come back, God graced me.
Njia ikafunguka.
And there was a way open.
Njia inafunguka kwangu, lakini nitoke mwenyewe.
And the way was open, but I had to leave by myself.
Wache mke na watoto na wazazi wote nyuma.
To leave the family, father, wife, and children behind.
Nikaenda Burundi.
And I went to Burundi.
Nikafika Burundi nikabakia mwaka mmoja hapo.
And when I got in Burundi, I lived there for about 1 year.
Nikajaribu kurudi mpaka Kalemie, sasa nitarudia Nyunzu kwenye niliacha mke na watoto.
I tried to go home to Kalemie, where I left my wife and children.
Lakini njia hakuna.
But there was no way for me to go back.
Kama mwanadamu nikaanza kujiuliza,
As a human being, I started wondering,
nini kilinitoa kwanza nyumbani nije huku?
what is it that has taken me away from home to the place where I am?
Mwaka wa pili njia ikafunguka, mke na watoto wakaja.
Now, the second year, the way was open and my family came to meet me where I was.
Na kuwa Burundi na kazi hiyo ya mwalimu, nikaanza kusoma tena.
Now, I was in Burundi, still a teacher, but I had to go back to school.
Maisha yakaja magumu sana.
The life became very challenging.
Mshahara mdogo, ulipe nyumba, ulipie watoto masomo na uende kulipa masomo yako.
Very small income. You have to take care of the daily needs, and then you have to also pay for the school.
Miaka 5 baadaye nikapata diploma yangu.
5 years after, I had my another degree.
Lakini siku ya kwenda kufanya defense ya stage nilifanyaka kwenye,
But the day where I had to go and do the last testing,
niliazima kila kitu.
I had to borrow everything I took with me.
Niliazima hadi kiatu.
I borrowed even the shoes.
Lakini Mungu ni mzuri.
But God is good.
Baada ya hapo nikapata kazi nzuri.
After that, I had a good job.
Nikafikiri ndio hiyo unabii ulisemeka unaanza timilika hapa sasa.
And I was thinking the prophecy was being accomplished, but that wasn't yet.
Lakini ilikuwa bado. Safari ni ndefu.
There was still a long journey to go.
Leo tuko Marekani.
Today we're in the USA.
Lakini Marekani tulipo
But here in the USA where we are,
leo, sijiulizi nitakula nini,
I am not asking myself, why am I going to eat?
sijiulizi nitavaa nini.
I am not wondering what am I going to wear.
Yaani kuna miaka ambayo mtu anapitiaka katika maisha yake
There is years that you have to go through in your life,
ikimpanga siku zijazo,
and they are building what's going to happen in the future.
lakini katika muda wa kusubiria ndio wengi wanafiaka.
But in the time of waiting, that's where most people lose it.
Wakati mtu yuko na ngoja matokeo ndio wakati mtu anaenda kupoteza msimamo.
When people are waiting for the results, that's where most people lose it.
Nakumbuka kwa wakati ule nilipigwa majina yoyote yale.
Now, I remember in that time, people called me all sorts of names.
Nimepata kakazi kangu naanza jifanyia kakazi, natoka mnyumba nilikuwa ndogo nikaingia mnyumba kubwa nikaanza kuitwa mwizi.
I had a small job, and then I got better. Life was good. I had a bigger house. I started to live well.
Asema haiwezekani huyu mtu alikuwa maskini jana hapa aingie mwa nyumba kubwa leo.
They started to say this guy is corrupt because there is no way possible. He was so down there, now he's up here.
Inawezekana aliiba.
Now there is possibility he's tall.
Hawa ndio wanadamu.
These are human beings.
Ukifanyikiwa sema alienda kwa madawa kwa fundi.
You know, they will always doubt when you are doing well.
Huyu mtumishi wa Mungu Paulo
Now, this servant of God, Paul,
ilibidi angoje miaka 25
he had to wait for 25 years
kusudi ende kukutana na wafalme.
so that way he could meet with kings.
Alipofungwa huko Kaisaria Filipi,
Now, when he was arrested in Philippi,
alikwenda kukutana na mfalme wa kwanza anaitwa Agripa.
he met with the first king. His name was Agrippa.
Na alipoenda kufungwa tena Italia,
And when he was arrested in Italy,
alikwenda kukutana na mfalme wa pili ambaye anaitwa Kaisari.
he met another king whose name was Caesar.
Ni kwamba Mungu akikuandalia kitu atakitimiza tu.
Now this means if God promises something, he will fulfill it.
Na akisema neno lazima litimie.
And when he says something, it will come to pass.
Lakini kwako anakungoja ubakie katika uvumilivu.
But for you, he's waiting for your patience.
Lakini walio wengi uvumilivu umetukosa sana.
But most people, we lack that patience.
Wengi tunapoteza msimamo kwa sababu ya shida,
We lose it because of the problems, because of the environment surrounding us, the things that we see surrounding us.
kwa sababu ya mazingira, vile tunavyoviona vinatuzunguka. Ukitaka mambo ya kuwa hivi yanakuja kinyume.
We want things in a certain way, now it's different.
Unakutana mtu anakuwa anababaika, anahangaika.
Now you find person is so worried.
Unapondekana katika akili yako ukiitumikisha kwa nguvu,
You are so broken in your mind because you are using your own strength.
utakutana unazeeka mapema na miaka bado.
Now you start aging even without the time coming yet, because you are thinking too much.
Kwa sababu unafikiri sana. Hakuna mtu kwa mawazo yake anaweza akaongeza hata inchi ya siku moja maisha yake.
There is no person who with their own strength can add even one day in their lives.
Hauwezi ukabeba dunia yote ukaweka kwenye kichwa chako na unaweza.
You cannot carry the whole world on your head.
Lakini kuna mmoja ambaye ana uwezo wa kuchukua.
But there is someone who can do so.
Yesu yuko tayari kuchukua.
Jesus is ready to carry that.
Yuko tayari kukusaidia.
He's ready to help you.
Yuko tayari kukuinua.
And he's ready to lift you up.
Na yuko na mahali anatarajia wewe ukue.
And there is a place where he wants to take you.
Kwa nini ujisumbue?
Why do you have to trouble yourself?
Nafikiri mtoto akijua kama ana mzazi,
You know, when there is a child and they knew I have a parent,
huyu mtoto anakuwa na tumaini
now they have hope
ya kwamba hata kama mambo yakiwa magumu, mzazi wangu yuko.
that even things might not look too good, I know that my parent is there.
Sasa kama wazazi wetu wa mwili wanaweza kutupatia sisi vitu vizuri,
Now, if our biological parents can give us good things, how about our Father in heaven?
sasa Mungu wa mbinguni ni je? Anatuwazia nini?
What does he think about us?
Anasema mawazo yake kwetu ni mawazo ya heri, mema anatutakia.
He says his thoughts for us are good thoughts.
Anataka tufanyikiwe.
And he wants us to succeed, to be successful.
Lakini tunajisumbua kwa sababu ya mwili.
But we trouble ourselves because of the flesh.
Kwa sababu mwili siku zote unakuwa mdhaifu.
Because the flesh is always weak.
Mwili siku zote unataka mambo mazuri.
The flesh always wants good things.
Na katika kutafuta mambo mazuri ndio tunahangaikaka.
And in thinking good things, that's when we lose it.
Unakutana mtu anakuwa anaendaenda manjia zingine zingine.
Now you find a person goes all kinds of ways.
Anataka apite kwenye njia za mikato mikato.
Now they try to find shortcuts.
Acha nikwambie kwamba njia ya mikato itakuua.
Now let me tell you something, that shortcuts might kill you.
Ingelikuwa heri siku ya leo utambue ndani ya maisha yako.
Now it is best that you realize today
Uingie ndani yako ni mambo mangapi Mungu alikwisha kutenda.
that you will seek within yourself of how many things that God has done for you.
Uangalie ni ahadi ngapi unayo
That how many promises you do Have?
Ni vitu gani havijatimia?
And how many things haven't been fulfilled yet?
Na kwa nini havijatimia?
And why haven't those things been fulfilled yet?
Kwa sababu hiki kimoja ambacho sijakwambia, najua kwa nini hakijafika.
Because this thing that I haven't told you yet, I know that it is not fulfilled yet because I know where I'm standing in my heart.
Kwa sababu ndani yangu ya moyo niko nashuhudia msimamo wangu. Ni kwa sababu mimi mwenyewe nilienda kama mregevu mregevu.
Because there are times whereby I was weak.
Tulipokuja Marekani tukapoteza poteza mwelekeo.
When we came to the US, we kind of lost the track.
Tukakuwa watu wa kazi, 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 kazi.
We started focusing on work, work, work.
Nyakati za Mungu tukazishusha zitakuwa ndogo.
Now we left God's things behind and we left him behind.
Lakini najua nikirudi tena vizuri na hiyo ataitimiza.
But I knew that when I come back to the place, and he's going to fulfill even other things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitajikaza.
I will do my best.
Nataka ujikaze.
And I want you to do your best.
Kwa sababu unajua kwa nini umepungukiwa na kitu fulani.
Because you know why you are lacking things in some areas.
Unajua ni wapi umekosea.
You know where you have done wrong.
Kwa sababu mtu akitambua wapi amekosea tayari jibu atakuwa iko nayo.
You get an answer when you know where is something wrong.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maisha tunayoyaishi
The life that we are living
yanakuwa na wakati wa usiku.
is a life that has night time.
Na baada ya hiyo usiku mchana mwingine utakuja.
And after that night passes, day comes.
Ningelikusihi usifie usiku.
Now, I don't want you to lose heart during the night.
Hapa ndio wengi wanafia.
Now, this is where many people lose heart.
Wakati maisha yako kwenye usiku,
When the night go in the season of dark, they think that now the day is never going to come.
anafikiri kwamba hakuna mchana mwingine. Lakini Paulo hata kama alikuwa mfungwa,
But Paul, even he was going through this, being arrested,
hakushuka kwenye ndege kuwafikia wafalme.
he didn't get out of that situation to go meet the kings.
Alienda akifungwa minyororo.
He was arrested. He was tied down.
Watu wamemshtaki mambo ambayo hakutenda.
Now people accused him of wrong things.
Kosa yake tu kwamba ameachana nao, atii mambo yao, anaelekea mwelekeo mwingine.
The only problem was that he wasn't going through the old way he used to go through.
Wayahudi wakamshtaki ya kwamba anakuwa analeta fitna ndani ya watu.
Now the Jews accused him of bringing trouble between the people.
Ni lazima huyu mtu afe, kwa sababu anakuwa anainua ufufuo wa watu wakati tulikuwa tunafundisha mambo mengine.
Now we must kill this person because he is resurrecting people while we are teaching other things.
Anakuwa anapoteza watu mwelekeo wao.
Now he's misdirecting our people.
Lakini kila wakati walipompatia muda wa kujifasiria,
But every time when he had to explain himself,
wote aliokutana nao
everybody that he met,
waliona kwamba hana kosa ambalo linastahili kifo.
they couldn't find a fault that deserved death in this person.
Watu wote wa familia yako wanaweza kukutenga leo,
Now there are times even everybody in your family might deny you.
lakini ukibaki na Mungu atakuja nyuma yako kama akiba.
But it is best when you stand with God because he's going to stand for you.
Marafiki wote wanaweza kukukataa leo,
Even friends can deny you today.
lakini ukikuwa na Mungu siku moja atakuja kutafuta hekima kwako.
But when you are with God, even them, they will come to find wisdom from you.
Wanaweza kukuinulia mambo kazini kwako leo,
They will raise things against you at work.
lakini ukikuwa mwaminifu kwenye kazi hautafukuzwa kazi.
But when you are faithful, God will stand for you.
Lakini watu wengi wana maisha mawili, maisha ya kanisani na maisha ya nje.
But there are so many people. They have two sorts of life. Now they have church life and they have outside life.
Ukikuwa na maisha mawili, ndugu yangu, ni kama uko unapiga hewa,
Now when you have two kinds of life, it's like you are hitting the air.
hautafikia fasi.
You are not hitting nothing.
Watakushtaki na vitakuanguka kukichwa.
They will accuse you and they will have a reason to do so.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wafalme aliokutana nao aliwageuza kuwa Wakristo,
Now the kings that he met, he even turned them to be Christians.
na watu wa nyumbani mwao wakageuka kuwa Wakristo.
And the people of their homes, even them became Christians.
Ndio maana anakwenda kuongea Paulo ya kwamba hata kama nyinyi mngekosa watu wa kuhubiri, lakini katika vifungo vyangu nina watu maelfu ambao niko nakutana nao.
That's why he says, even if you had nobody to preach to, but even in my being imprisoned, I can still find 1,000 people to preach to.
Acha tufanye hesabu kidogo.
Now let us count a little bit.
Paulo alipokuwa kwenye gereza,
Now when Paul was imprisoned,
ilikuwa ni sheria ya Warumi kwa wakati huo.
it was the law of the Romans.
Kama mtu ni mtu mbaya kaidi kabisa, wanamshika.
If you were a criminal,
Wakimshika huyu mtu
if they arrest you, they imprison you.
wanamtia gerezani. Kila siku watampa askari 4 baada ya saa 4.
Now, every after 4 hours, this is for the worst of the worst criminals. So they will put 4 soldiers to guard you.
Unifuate vizuri hapa. Kila masaa 4 wanakupatia askari 4.
Every after 4 hours, there is 4 guards to look over you.
Kwa siku moja ni askari ngapi?
Now, how many guards in one day? 6.
Askari 4 kila masaa 4 wanaondoka. Masaa 4 mengine askari 4.
Oh, every after 4 hours,
Yaani kwa siku tuna masaa 24.
24. Yes.
Tukigawa hayo masaa 24
Mara sita. Masaa 24 kugawa kwa 4 ni 6.
kwa 4 ni masaa 6.
Yes.
Ukimultiplier par 4, alikuwa na 24 personnes par jour.
24. So there is 24 people guarding you in a day.
Hamjanielewa?
Now you're not understanding.
Ukiingia gerezani
Now when you are imprisoned,
wanakupa askari 4.
there is 4 guards.
Wanakungoja muda wa masaa 4. Wanaondoka.
They will wait for you for 4 hours and then they leave.
Kisha masaa 4 ya kufuata wengine 4 wanakuja.
After 4 hours, there is other 4 soldiers that come.
Na siku ina masaa 24, si ndio?
And then in 24, or in a day has 24 hours.
Wanamlinda muda wa vipindi 6, watu 4 4.
Now there is 6.
Yaani askari 24 kwa siku.
Now there is 6 seasons of 4 hours. This means it's 24 guards are watching over you in one day.
Wanaondoka kwa siku. Kwa wiki, wiki na masiku 7.
They leave. Now, in a week, week has 7 days.
24 kujumlisha 7 inakuja 168.
Now, in 7 days, you meet 168 people.
Kwa mwezi
Now, in a month,
siku 30 unapata watu 672.
you have 672 people in a month.
Kwa mwaka
Now, in a year,
alikuwa na watu 8,064 askari wanaongoza.
you have 8,064 people that you are meeting
Miaka 4
in 4 years.
watu 32,256.
Now you meet 32,256 people.
Uniambie kanisa ambalo liko na hawa watu hapa Amerika.
Now tell me a church that has such people.
Katika kukutana na hao watu wote,
Now meeting all these people.
watu 80% ya watu waliokoka kupitia injili ya Paulo.
Now 80% of these people received the gospel and they accepted Jesus.
Acha nikwambie, hata katika vifungo Mungu angana anatenda.
Now let me tell you something, even when you are in prison, God will still work.
Hata wakati wa kushindwa kwako Mungu angana anatenda.
Even in your family, sometimes when you fail, God will still come through.
Hata wakati wa kudharaulika kwako Mungu angana anatenda.
Even when people undermine you, God can still work.
Hata watu wa kushtaki maneno, yeye Mungu yuko anatenda.
Even when people accuse you wrongly, God will still work.
Baki mvumilivu.
You have to stay patient.
Vumilia mpaka mwisho.
You have to endure to the end.
Utakapovumilia mpaka mwisho,
And when you endure to the end, you shall see the fruits.
utaona matunda yake. Sisi hatutumaini vitu tunavyoviona,
Now, we don't depend on the things that we see.
tunatumaini matokeo ya mambo.
We hope on the outcomes of the things that we see.
Unapokuwa unaomba kwa ajili ya kitu,
Now, when you are praying for something,
ngojea matokeo yake.
you have to wait for the outcome.
Na katika kungojea uwe mwaminifu.
And as you are waiting, you have to stay faithful.
Lakini kwa kungojea walio wengi sio waaminifu.
And during the time of wait, most of us are not faithful.
Sasa umesimama vipi wewe?
So how are you standing?
Nataka nizungumze na mtu hapa
Now, I want to speak to someone here
ambaye iko na mnungunikia Mungu kwa yale ambayo iko nayapitia.
that is complaining to God about some things that you're going through.
Acha manunguniko.
Now, stop complaining.
Kwa sababu manunguniko yako inakuwa kama frein kwa ajili ya maisha yako.
Because your complaints are like a blocker for the things that are yet to come.
Ukiona yanakushinda, omba.
When you see that you can't handle it anymore, pray.
Na kama unashindwa kuomba, imba.
And when you can't pray, sing.
Na kama unashindwa kuimba, cheka.
And if you cannot sing, laugh.
Wakati unacheka shetani anatetemeka, anasema huyu mtu
And when you laugh, the devil wonders.
si nilikuwa nafikiri namfikisha mwisho.
I thought I was giving this person a hard time.
Kwa sababu mtu ukikuwa unacheka unaletea afya yako inakuwa na afya njema.
Because when you are laughing, you are bringing health to yourself.
Hypertension itaondoka.
Even the hypertension will leave.
Hiyo ndio mbinu ya shetani, anataka kuweke mahali uwe mtu wa huzuni upate magonjwa ufe.
And this is where the devil wants you to be, so you can always be miserable and sad, and you can sick and die.
Uwe mtu wa kucheka wakati wa shida.
Be the person who can laugh, it doesn't matter what's going on.
Watakuona mwenda wazimu, lakini wewe unajua kenye uko unafanya.
They might think you are crazy, but you know what you are doing.
Unajua wakati moja moja nakuwa natembea hata barabarani niko naongea peke yangu.
You know, the times I walk in the street and I talk to myself.
Siku moja mke wangu akaniuliza, kwa nini uko unaongea peke yako?
One day my wife asked me, why do you speak to yourself?
Nikamwambia Mungu wangu niko naye kila nafasi kwenye niko.
I say, because I am with God everywhere I go.
Ninazungumza naye kila muda ninapotaka.
You know, I speak with him anytime I want.
Naweza nikaamka naanza cheka, nafikiri napokea habari nzuri hapo, lakini mimi nafikiria maisha yangu ya kesho.
I can wake up and start to laugh and she thinks something that has happened.
Kwa sababu kuna shida ambazo tunakutana nayo ndani ya nyumba ambayo ukiangalia
And I'm just thinking about what's going to happen tomorrow. Because there is things that we face in our lives, and when you look at it,
utasema kesho haitakuja, lakini tunakuja kesho tunakuja.
you can think that, oh, tomorrow is not going to come. But tomorrow comes and we are still there.
Kuna siku hapa niliwashuhudiaka kuhusu ndugu zangu kisha Amerikana wote.
And there is a day where I was giving a testimony of my family people that have denied me.
Niliwafanya nini? Hakuna.
What did I do to them? Nothing.
Kosa yangu tu kutoka Afrika kuja Marekani.
My only mistake is come from Africa to America.
Ikaja shida.
That was a problem.
Nani mwenye sikusaidia? Wote niliwasaidia
Now, who didn't I help? I helped every one of them.
kadri ya uwezo wangu. Kwa sababu na mimi niko na mzigo hapa kulipa mabili na mkiti.
Because I have my burdens here that I have to take care of bills here.
Zimoja nimekuja nazo pale, nitazilipa leo.
Now, I have other bills over there. I'll be paying them today.
Lakini wao wakaona kama nakuwa mtu mwingine mwenye siwajali wao.
But they started thinking that I don't care about them.
Pamoja wakaenda kwa wafumu, wakafanya mambo yao huko, wakataka mimi nihangaike huku.
And some went to witch doctors, and they did whatever they could. They wanted me to be in trouble here.
Lakini niko na afya njema mpaka leo.
But I'm still here. I'm well and alive.
Juzi hapa mkubwa yangu mmoja ananipigia simu ananiambia, ndugu yangu niko tabani.
Now, a few days, one of my brothers called me and says, oh, I am in a worse condition ever.
Nilikuwa kwenye shimo ya kuchimba oro, jiwe ikaniangukia kwenye mguu.
Oh, I went to dig gold and then a stone fell on my leg.
Mguu unajaa uko na kidonda kikubwa.
Now my leg is swollen and there is a big wound.
Nakosa hata dolari 100 ya kupeleka watoto shuleni.
I don't even have $100 to bring my children to work, to school.
Kama mwanadamu nikafikiri vile alikuwa ananitendea.
As a human being, I thought of the things that he did for me.
Nikasema hii ni malipo ya Mungu.
And I say, these are the payments that they're receiving.
Kwa sababu watoto wanashindwa kwenda shuleni sasa hivi.
Because the children can't go to school now.
Na yeye alikuwa anaenda kwa wafumu watoto wangu wasiende shule.
And he used to go to witch doctors so my children won't go to school.
Wangu wako shuleni, siwalipia hata minerva.
Now my children are going to school now. I don't even have to pay for it.
Alikuwa anaenda kwa wafumu nisifanyikiwe.
Now he was going to witch doctors, so I won't be successful.
Sasa mawazo mengine kaniambia nikimtumia hizi pesa hapa, si ndio najituma tena najihusisha.
Now something else told me, oh, if I send him money, he's going to use this money bad against me.
Nikachukua franga nikazitia kwenye mkono.
I took money, I put it in my hands.
Nikaomba Mungu.
I prayed to God.
Nikamwambia Mungu, siwezi kurudisha kisasi kwa kisasi.
I told God I cannot return something bad for bad.
Hawa watu walivaa kiburi kwa mambo ambayo walikuwa hawayajui.
Now they were wearing pride for the things they didn't know.
Lakini sisi hatutaacha kutenda mema.
Now we won't stop doing good things.
Nataka hizi pesa nazowatumia
Now I want this money I'm sending,
zikifika huko, atakayezitumia vibaya iwe moto kwenye kichwa chake,
for whoever is going to use it in a wrong way, it will be a fire on their own head.
na atakayetumikisha vizuri imsaidie kusudi akumbuke na atambue kwamba mimi ni mtumishi wako.
And help those who are going to use it in a good way so that way they can remember that you're great.
Nikamtumia.
Now I sent the money.
Jana usiku
Now last night,
alipiga simu kama mwenye kuruka.
He called as a person that was jumping.
Sikuwa nawazia kama utanitendea hivi.
He said that I didn't imagine you could do this for me.
Acha nikwambie,
Let me tell you something.
njia za Mungu
The God's ways are different from ours.
ni tofauti na zetu. Acha kulipiza kisasi,
Do not return bad for bad.
kwa sababu unapolipisha kisasi kwa mtu
Because when you revenge to someone,
unajifungia milango ya baraka,
you are closing your blessing behind you.
lakini unapotoa kwao
But when you are giving it to even those who wronged you,
huko wanawasukumia laana yao wenyewe.
it is like you are putting fire on their own heads.
Acha usimame kwenye miguu yako.
Let us stand up.
Tunaenda kumuomba Mungu msamaha
We are going to pray to God to
kwa sababu ya kumnung'unikia kwa mambo mengi ambayo hajatenda kwa ajili yetu.
ask for mercy for the times when we complained about the things that we shouldn't.
Tunakwenda kumwambia Bwana tusamehe
Now we are going to ask the Lord to forgive us
kwa sababu tumemkosea kwa manunguniko.
because we've wronged him when we complain.
Na kama bado hujampa Yesu maisha yako leo,
And if you haven't surrendered your life to Jesus Christ,
kwa sababu kumpa Yesu maisha ni kujifungia na kujiletea ka security kamoja hivi.
because giving your life to Jesus is to bring security in your life.
Kwa sababu muongo na mlozi ni watoto wa baba mmoja.
Because a liar and a witch, they're the children of the same father.
Na kama na mimi ningelikuwa muongo au mlozi, tungelikuwa sehemu moja nao.
If I was a liar or a witch, we share the same father still.
Yale walikuwa wanapanga kwangu yangefika.
Now the things that they were planning against me would come to happen.
Sasa najua shetani amepanga vitu vingi kwa ajili yako, labda hujakupata kwa sababu uko pamoja na Yesu Kristo.
Now I know that the enemy has plotted so many things against you, but it hasn't gotten to you because you are with Jesus Christ.
Sio kwa sababu ya utakatifu wetu tunatendewa haya mambo,
It is not because we are so holy, but because of the grace of God.
ni kwa sababu ya huruma wake Mungu. Sasa ningelikuomba wakati huu upate muda wa kuangalia ndani ya moyo wako,
Now I would love to ask you to look through within your heart.
ni wapi umemkosea Mungu?
Where have I wronged my God?
Ni mara ngapi umenungunika kwa ajili yake?
How many times have you complained to God?
Ni mara ngapi ulitaka mambo yafanyike kama wewe unavyotaka kuliko yeye Mungu?
How many times you wanted things to go as you wish?
Ni mafikara mangapi ambayo umeyafikiria wakati ulikuwa katika shida na ukaona kama Mungu amekusahau?
How many wrong thoughts we had to go through when we went in trouble and we thought that God forsook us?
Haya yote tuende kumkabidhi Bwana.
We are going to leave it before the Lord.